Says you should be joyful all the time.
Anasema furahi kila wakati.
So it means whether I have,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama ninacho, hata kama sinayo, hata kama mambo yanafanyika kwa ajili yangu
whether I do not have, whether things are working for me or things seems like they are not working the way I want.
ama mambo hayafanyiki jinsi ninavyotaka, Biblia inasema ninafaa kuwa na furaha.
The Bible says I should be joyful. You know, we live in a world where people are joyful only because of things, because something has gone well, so they want to be happy.
Na tunaishi kwa wakati ambao watu wanafurahi kwa sababu ya mambo, kwa sababu mambo yameenda vyema, kwa hivyo wanataka kuwa na furaha.
But when something is amiss,
Lakini wakati mambo hayaendelei, wanaanza kukuwa na wasiwasi
they try to wonder and they find no joy or purpose to be happy in their lives.
na wanapata hakuna sababu ya kuwa na furaha kwa maisha.
But the Bible tells us the will of God is that we remain happy throughout.
Lakini Biblia inatuambia kwamba mapenzi ya kwamba tuwe na furaha kila wakati.
So whether my pocket is full
Kwa hivyo hata kama mfuko yangu imejaa ama mfuko yangu haina lolote, mimi nina furaha.
or my pocket is empty, I am joyful because that does not define my joy.
Kwa hivyo hiyo haijali
So my happiness is not defined by things.
kwa hivyo furaha yangu haitokani na maana vitu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, be thankful in all circumstances.
Na Biblia inasema kwamba tushukuru kwa kila jambo, kwa kila jambo.
In all circumstances. It doesn't mean that God causes different circumstances.
Haimaanishi kwamba Mungu anasababisha nyakati.
No, because God does not cause bad things to us.
Kwa hivyo Mungu hasababishi mambo mabaya kwetu, hasababishi mambo mabaya kwetu, kwa sababu yeye kila wakati ni mwema.
He does not cause bad things to us because He's ever good. But God knows there are times that we will be in bad circumstances,
Lakini Mungu anajua kwamba kuna wakati ambaye tutakuwa katika hali ambayo si nzuri,
that things will seem like they are not the way you want them to be.
kwamba mambo yatakuwa jinsi ya ambayo hatutakuwa tunataka.
But God says, even in that circumstance, be of good cheer.
Lakini Mungu anasema hata katika hali hiyo kuwa na furaha, mshukuru, mshukuru, kuwa kama Danieli ambaye alikuwa katika tundu la simba akimshukuru Mungu, hana wasiwasi kulingana na kuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego.
Give thanks. Give thanks. Be like Daniel in the den of the lion, giving thanks to God, not worried about the lion. Be like Shadrach, Meshach, and Abednego in the furnace of the fire.
Hata kama wako katikati ya moto, walikuwa na furaha, walikuwa wanafahamu kwamba hata wanapitia moto na wanaondokea hiyo moto.
Their joy is full. They know that we'll go through this fire and we will come out of it. So our joy must be full.
Kwa hiyo furaha yetu inafaa kujaa.
So I am happy in the fire.
Kwa hiyo mimi nina furaha katika moto, nina furaha katikati ya tundu la simba.
I am happy in the den of the lion. Be like Joseph in the prison.
Kuwa kama Yusufu ako katika jela, ako na furaha akifahamu kwamba katika mwisho ya haya mambo yatatendeka.
He is happy, knowing that at the end of this, things are working for me. Glory to God.
Kristo atukuzwe.
Be like Paul and Silas in the jail.
Kuwa kama Paulo na Sila, hata wakiwa jela, Biblia inasema wakiwa katika ambao wamepigwa kabisa, walikuwa wamechapwa, lakini Biblia inasema katikati ya usiku, kile ambacho kilikuwa kinatoka ndani ya jela ilikuwa sifa na utukufu, nyimbo ya sifa.
The Bible says, in the middle of the night, when they had beaten thoroughly, they had been whipped. But the Bible says, in the middle of the night, what was coming out of that jail was songs of praise, songs of thanksgiving. They were telling God, thank you.
Walikuwa wanaambia Mungu asante.
Even